Haleluya, mtu wa Mungu, tumia muda mchache kuelezea kwamba hekima sio kunyamaza. Hekima ni kuongea kwa usahihi. Hekima sio kunyamaza. Hekima ni kuongea kwa usahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, kwa mtu sahihi. Hekima ni kuongea jambo sahihi, mahali sahihi, kwa mtu sahihi, tena wakati sahihi. Ndio hekima. Babu zetu wa imani hawakunenwa wana hekima kwa sababu walinyamaza. Wananenwa au walinenwa wana hekima kwa sababu waliamua mambo kwa usahihi. Mambo yale hawakuyaamua kwa kukaa kimya. Waliamua kwa kuyaongea. Waliamua kwa kuongea. Waliamua kwa kuongea kwa kinywa. Kwa hiyo hekima ambayo watu wanaweza kuwa wanaitafsiri, mchungaji una hekima, nyamazeni sasa, mmeongea inatosha. Kwa ujumla tutaongea mpaka uonevu utakapoisha. Uonevu utakapoisha itakuwa imetosha, lakini kama uonevu utakuwa hujaisha itakuwa bado haijatosha. Maana ya kutosha kwetu sisi ni uonevu kuwa umeisha. Sasa kijumla ni kwamba Sulemani aliponenwa kwamba na hekima katika Wafalme wa Kwanza 3, alivyokuwa anaamua ile kesi ya wanawake wawili, ile kesi Sulemani hakukaa kimya na kumwachia Mungu aamue katika ulimwengu wa roho. Wafalme wa Pili 3:28 unasikia, na Israeli wote wakapata habari ya hukumu ile. Hukumu ile Sulemani aliongea, kachukue kisu, aliongea kwa kinywa. Sasa kuna mvua kubwa inakuja hapa na mazingira niliyoko kutakuwa kuna kelele sana, sitaweza kufafanua, lakini ukienda kusoma kisa hicho cha Sulemani, na wewe mwenyewe bila shaka unajua ile kesi hakukaa kimya na kumwachia Mungu afafanue katika ulimwengu wa roho. Aliongea. Hekima ni kuamua kwa usahihi au kuongea kwa usahihi au kutenda kwa usahihi kunakotokeza matokeo sahihi. Ndio maana ya hekima, sio kukaa kimya. Kukaa kimya ni woga, kukaa kimya ni unafiki, kukaa kimya hakubadili mambo. Yaani tunaongea ili mambo yabadilike, tunaongea ili mambo yageuke, tunaongea ili mambo yasiwe tena kama yalivyo, tunaongea ili uonevu, kuua isiwe staili ya maisha. Ndio maana tunaongea tena na tena na tena, na tutazidi kuongea tena na tena mpaka mambo yatakapobadilika. Hata nyie mnaosema kaeni kimya, tulieni, tulieni, mfahamu neno hili. Hatutatulia mpaka mambo yatakapobadilika kwa hatari yoyote, labda kama tukiondolewa duniani, lakini kama tutakuwepo duniani tutaongea mpaka uonevu uishe katika jamii zetu, katika nchi yetu, katika uongozi wetu tunaokuwa nao. Takia wakati mwema. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu.